Ndugu yangu Muislamu, tupo tunaendelea na huduma za tiba. Haya tunayafanya sio kwa kutafuta umaarufu wala hatuuzi sura. Tunayafanya haya ili upate mazingatio, upate ibra, upate yakini na utulivu katika nafsi. Kama vile Ibrahimu alivyomwambia Mungu, nataka nijenge yakini. Mungu akamwambia chukua ndege huyu na huyu ukate. Ilikuwa ni Ibrahimu, si kwamba alikuwa haamini kwamba Mungu yupo, anajua kama Mungu yupo, lakini alikuwa anataka kujenga yakini na utulivu wa nafsi yake. Kwa na sisi tuko hapa tunaamini kwamba Waislamu wapo wana imani, lakini tunataka tuwazidishie imani ya yakini zidi ya tunayoyafanya na zidi ya maradhi yanayowafika. Watu waache kwenda kwa washirikina, kwa wachawi. Hili ndio lengo. Sasa hebu mwangalieni huyu mama amekuja leo, wengi wamekuja, lakini tunachukua wachache, wengi sana. Mafuta haya, hebu kidogo mafuta. Mafuta haya ndiyo yanayowasaidia. Haya hapa ndio yanayowatoa majini. Sasa bahati nzuri mama amekuja na mtoto wake, huyu ni mwali mzima. Mwali huyu hajawahi kuposwa, wachumba wakienda wanaondoka. Sasa wewe baki tu dada yangu na kiburi chako. Waliolewa wana nini? Waliolewa wana heshima. Kumbe wewe una mijini, una mishetani, una miuchawi inafanya watu wakuchukia, wakutaki wanaume, mpaka unafikia kuuza mwili. Sasa muangalieni, msikilizeni huyu mama, nimefanya naye mahojiano. Wallahi unaweza ukalia, huyu binti amesulubika na shetani. Lakini amekuja hapa, Mungu amejalia, tumemsomea kisomo, tumemtoa mafuta, tumemtoa jini kwa kutumia mafuta. Hebu msikilizeni. Usilie wewe, kunyamaza.
Nini?
Unalia?
Nini gani? Nini?
Nyamaza wewe, kunyamaza. Njoo kae hapa, njoo kae hapa. Njoo hapa wewe.
Nini gani?
Njoo kae hapa, mwanangu, kaa chini. Lazima ajisikie uchungu. Kaa wewe, kunyamaza. Nyamaza mwanangu. Usilie.
Ana mateso, ushafahamu?
Lazima ajisikie uchungu mama. Nauma.
Kwa sababu ndio hivyo tangu mdogo wake mpaka leo yani
Nyamaza wewe, tutakutibu utapona, umesikia? Alafu ana baba. Maana anaumia. Wewe nyamaza. Nyamaza mimi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa channel ya Sheikh TV. Kama kawaida yetu na kama tulivyosema, tunaendelea kutoa huduma na tiba za kisheria ambazo Mwenyezi Mungu ametaka tufanye hivyo. Lakini nachotaka nikwambie kwamba huwa tunasema wachawi wapo na kuna watu wanaugua na wanateseka. Huyu mama ni Muislamu, mama wa Kizanzibari, na sitopenda kutoa sura yake kutokana na usalama wake na heshima ya dini na heshima ya mwanamke. Huyu hapa ni binti yake, kamleta kama ulivyosikia sauti hizo, ndio tulikuwa tukimtoa jini. Lakini kwa kweli inatusikitisha na kutushangaza sana. Wachawi acheni kutesa watoto wa watu. Ni binti huyu wa miaka karibuni 20 na ngapi?
na
24, lakini hajaolewa wala hachuliwi, wanaume wanakuja wanaondoka. La pili, huyu binti amempa maradhi akawa anajaa mwili kama ulivyosikia, alikuwa na subiani na makata. Majini wawili tumemtoa hapa kwa mafuta haya haya kama unavyoyaona. Mungu amejalia, alhamdulillah. Sasa nimependa mama atueleze, kuna story ameniambia. Hii ni kufanya kama mawaidha kwako na kwangu na kwa mwingine Muislamu. Unapokuwa na haya madudu, acha kutumia uchawi kutoa uchawi, sababu shetani ni uchawi. Mama, hebu tueleze, umesema Dar es Salaam mtoto alikuwa anafanyaje? Kuna kitu umetueleza pale
huyu alikuwa ndo anasoma yani Pemba, lakini alikuwa anasoma, alipokuwa anasoma na maana darasa la 5 alikuwa hivi.
Pemba.
Sasa ndo katika vile kusafisha safisha vile, maana itakuwa sijui waliinua sijui mawe, na maana ule mdudu itakuwa
Akamwingia.
akamuingia.
Na umesema kwamba familia yako yote, watoto wako wote wana matatizo kama haya, ni kweli?
Wana matatizo yote kama hiyo matatizo yake.
Aha. Na jambo la pili umesema nilipokuwa da kwamba anasoma akija nyumbani chakula anajifananisha mtu kama yeye, kumbe sio yeye, kumbe ni shetani. Isikilize vizuri ndugu yangu hii story, nimependa, ni habari nzito hii.
Akitoka shule na maana kama sasa hivi anatoka shule na maana yeye bado hajafika nyumbani. Lakini mida watoto washarudi shule na yeye ndo anarudi, lakini yeye huyu anakuwa yuko kule. Na maana yule mdudu anajifanana na huyu, akija nyumbani kwanza anakula chakula.
Subhanallah.
Akifika kwanza anamdai bibi yake, bibi nipe chakula, chakula chako kipale fulani, atakula, atamaliza, akishamaliza anatokea huyu. Akitokea huyu, bibi vipi, anavua nguo zake, akimaliza bibi chakula, chakula zima nimekupa sasa hivi wewe. Anaambia mimi sijala bibi, umuongo. Akawa tena kila time yeye anagombana na bibi yake, umuongo umuongo.
Subhanallah. Sikiliza ndugu yangu, mama anavyosema, sijui kama mmemwelewa. Huyu ni mama wa Kizanzibari, Kidogo wenzetu ni wapole sana Wazanzibari, ni watu wa visiwani na wako taratibu kidogo, ndivyo Mungu alivyowaumba hivyo. Anasema huyu binti yake alivyokuwa anasoma Dar es Salaam Primary School, anatoka shule anakwenda kupata breakfast nyumbani, chai au lunch. Akifika, kabla hajafika nyumbani huyu binti, kuna shetani anajifananisha kama huyu huyu binti, anakwenda anamwambia bibi, nipe chai. Bibi anaona amempa mjukuu wake. Baada ya nusu saa saa moja, mtoto anajitokeza, bibi, salamu aleikum. Alaikum salamu, mjukuu wangu, nipe chai au nipe chakula. Bibi anasema, mjukuu wangu, mbona nifanyie uhuni na usanii? Nimekupa chakula sasa hivi umezunguka, naona nikupe tena chakula. Baadaye wanaanza kuzozana, kumbe ni shetani anajifananisha kama mtoto huyu. Ndugu zangu, zingatieni, watu wanateswa na haya mateso sio Zanzibar tu, duniani kote, Uarabuni, Afrika na duniani yapo. Kwa kama una mashakili haya, usiende kufanya ushirikina. Simu zetu ziko hapo, tupigie, tutakusaidia. Na tunatuma huduma yetu kwa DHL. Na tufanye hivi kama biashara. Hii ni huduma kama huduma zingine na ni msaada kwa Waislamu wote na kwa wasio Waislamu. Mama, kwa kitendo ulichokiona hapa kumtoa jini mwanao, umetuambia ameshawahi kusomewa. Alishawahi kutolewa namna hii majini?
Hajawahi kutolewa, anasomewa lakini anapanda, lakini ndo hawatoi.
Ila alikuwa anasomewa tu.
Kuna maana pesa tunaliwa pesa nyingi sana, tushaliwa pesa, tunahangaika kwa sababu mtoto anakuwa anaumwa, mimi huwa anaumia kwa sababu anakuwa hawezi kula.
Okay.
Ehe, ndo kama hivyo tumbo likimuingia anapindukia, yani kuumwa sana mpaka unakwambia povu linamtoka siku tatu hawezi kula, yeye anatapika tu.
Subhanallah. Basi mama yangu, Mwenyezi Mungu amejalia. Jamani, mama anasema amesomewa sana. Si kwamba kusema mama amesomewa sana mtoto hajapona, hana maana mama kwamba haiamini Qur'ani, hapana. Huyu ni Mzanzibari, ni Muislamu pure, na Uislamu ndio asili yao. Na mimi ni Muislamu japo kwa nimesilimu, lakini Muislamu na naiamini Qur'ani. Haina maana mama anaposema hivyo bwana lugha kwamba mama haamini kitabu cha Qur'ani. Hapana. Ndio ile tu tunasema kwamba si kila anayejua Qur'ani anaweza akamtoa jini.
Ila
Haina maana kwamba sisi ni wajuzi sana hapa tukajidai. Nao itakuwa ni kufuru na ni haifai katika dini. Kile kidogo alichotupa Mungu ndio tumempatia ndugu yetu katika imani, tumemtoa jini. Na wako mashehe wenye taaluma hii wana uwezo mkubwa kuwatoa watu majini na kubatilisha sihiri. Hatusemi kwamba ni sisi tu, tusichukue dhambi. Wako watu wanafanya kazi hizi, lakini si kila anayejua Qur'ani anaweza akamtoa mtu jini. Si kila anayejua tiba ya kisuna au ya kisheria anaweza akawa ni mwanachuoni. Hapana, hapa inaonyesha kila mtu na taaluma yake. Mama, unamwambia nini Mwenyezi Mungu neno lako la mwisho kwa shukrani kwa tukio lililotokea, na kumwambia nini Mungu kwa kumponyesha mwanao ili akatumie mafuta yetu
Mwenyezi Mungu namuomba kwa uwezo wake Allah amponyeshe mwanangu, kwa sababu ni muda mrefu nahangaika mengi tu, kwa sababu si leo, tangu ndo kwanza na kigori, ndo kwanza na miaka mingapi kidogo hivi mpaka sasa hivi kishaingia miaka 24, mtoto anahangaika, anaumwa mpaka tumefikia sasa hivi tunahangaika tu.
inshallah? Miaka kama mingapi? Ndiyo.
Mtoto analia, mchumba akija hasimami kwa sababu yeye mwenyewe anaomba aolewe, lakini wachumba hawasimami, hajawahi kuposwa, hajawahi yani mwanamume akamuita akamtongoza, hamna hiyo.
Basi usilie binti yangu.
Yeye mwenyewe
Kwa hiyo wachumba wakija hawasimami, wakija wanaondoka.
hawasimami, wanarudi, hamna.
Tumekupenda, leteni posa, hawaji.
Hata huko nyumbani hawajawahi kufika. Yeye mwenyewe anakuja anasema mama, na mimi natamani niolewe, kwa sababu wanaume hawasimami.
Maskini. Dada utaolewa, mwanangu utaolewa na mwanaume mwema tena mcha Mungu.
Tushakaa mpaka maisha mangapi?
Jamani, kama mnavyoona huyu binti ni Muislamu, anavaa vizuri, anajipamba. Usilie mwanangu. Anavaa, analia kwa uchungu. Kwa uchungu Mungu alivyomfanyia, alivyompa mtihani ni mkubwa, na analia kwa kuona Mungu kamuonyesha uwezo wako na muujiza wake kamponya kwa uwezo wa Mungu inshallah. Analia na mamake anaumia na yeye, lakini mama anamuomba Mwenyezi Mungu. Dada, sisi hatuna cha kukupa wala hatuna cha kumpa mama, ila na sisi tunashiriki na wewe kumwombea Mungu.
Haya sasa.
Mwenyezi Mungu amponye mtoto wetu, ampe uzima yeye na watoto wako wote, na tunakuombea dada yetu ufanye harusi na upate mume mwema inshallah, mzae watoto, na kama kuna uzito Mungu aondoe uzito, kama kuna kheri Mungu ailete kheri, na sio kama kheri ipo Mungu akukumbia we mateso.
Tuje tufanye harusi Mungu akijalia.
Hayo mateso ni ushetani wa watu, wala Mungu akukumba eti kwamba huyu mtoto ndio kadari yake ateseke.
Basi.
Na ndio maana tunahangaika kufanya tiba. Ingekuwa ni kadari tusingepambana. Si kadari Mungu ameumba.
Ni kama vile kufa. Kufa tupambane mtu asife kwa sababu ni kadari mtu afe.
Ya Mwenyezi Mungu.
Naam, ndio maana utaona mtu akinani, amekufa ni kadari. Kwa hiyo mwanangu umepona, mshukuru Mungu, sema alhamdulillah. Utapona wewe na utapata mume mwema na inshallah utazaa watoto na harusi yako naomba Mwenyezi Mungu anijalie siku ya kufunga ndoa niwepo na mimi nijidai kwamba huyu ni mwanangu. Mwanangu utapata mume mwema. Usilie, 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 usilie. Usilie, nyamaza. Inshallah. Jamani, kwa kweli inaumiza sana, inaumiza, inatia huzuni, inatia simanzi. Binti maskini kama huyu wa Kiislamu, mtoto wa Kizanzibari, Mungu kampa mtihani mzito. Kwa ndugu yangu Muislamu, tuombee sana dua dada zetu kina mama, Mwenyezi Mungu awaponye. Inaumiza sana, sina mengi. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Tunakutakia kila la heri mama yetu. Mungu akutangulie, akupe nguvu, akupe afya, kwenye uzito aweke wepesi, penye dhiki Mungu aweke faraja.
Asante. Amin. Amin. Amin.
Mungu akusimamie wewe na watoto wako na mumeo. Kama huna mume, Mungu akupe mume na wewe mama mwema, na kama unacho kidogo Mungu akuongezee kikubwa.
Amin. Amin.
Mtoto wetu huyo Mungu ampe mume mwema, na kama ana kidogo mpe Mungu ampe kikubwa.
Amin.
Kuanzia leo inshallah usitumwe tena dada yangu, bali na wewe utumikiwe.
Amin ya Rabbil alamin.
Usisimame ukatumwa, bali na wewe wasimame wakutumikie. Mungu akupe ufalme kama wa Nabii Suleiman, japo kwa Suleiman alikuwa mume, lakini wako wanawake waliokuwa wema kama mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri mmemuona huyu dada, mmemuona anatia imani, alikuwa analia hapo chini amekaa, na huyo ndio mama yake mzazi. Tuombe tu Mungu atujalie afya zetu yasitufikie mitihani kama hii. Lakini wale wanaosumbuliwa matatizo haya na mengineyo, namba zetu za simu ziko hapo, walioko nje ya nchi na ndani ya nchi. Shetani na vitimbi vibaya sana na maradhi mengi na matatizo watu walioko nje na ndani ni mashetani na uchawi. Sasa kabla tujaenda mbali, hebu muangalie na huyu mama. Huyu mama kamleta mtoto wake. Kama mnavyoona hapo, mama huyu anampaka mafuta baada ya kuwa nimemtoa jini, anampaka mafuta. Mafuta haya ni moto, ukiyapaka tu uchawi wote unaondoka na jini anaondoka. Lakini kabla tujamuona huyu mtoto, hebu sikiliza hiyo sauti. Hiyo sauti ndio ya huyo binti anayepakaliwa mafuta, nilikuwa nikimtoa jini. Sema haraka, nyie ndio mnamtesa huyu binti? Nyie ndio mnafanya vimbe mwili? Mnamvimbisha mwili? Mnamvimbisha? Kwa nini mnamvimbisha? Hamuogopi Mungu? Hamuogopi Mungu? Eh? Mlitumwa na nani? Mlitumwa na nani?
Tulitumwa.
Na nani?
Tulitumwa.
Na nani? Nani anawatuma? Ni waue mnatoka? Ni waue mnatoka?
Tunatoka.
Eh? Mnatoka moja moja, eh?
Tunatoka.
Anaanza kutoka nani?
Naanza kutoka mimi.
Wewe nani?
Subiani.
Subiani. Alafu atafuata nani?
Makata.
Makata, eh? Eh? Haya, unatokea wapi? Kwa nyuma kwa mbele?
Natokea nyuma.
Tokea hapa pa mbele, tokea mbele. Tokea mbele. Una adabu wewe. Tokea mbele. Haya, toka, shika miguu. Toka laka. Yes. Haya, wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe umebaki nani? Sema utakufa hapa. Mwenzako amekimbia hapa. Wewe umebaki nani? Ehe. Wewe umebaki nani? Tulia wewe. Tulia, tulia. Sikuachi wewe, usitishe watu. Weka kitako. Weka kitako. Amka utoke. Weka kitako. Wewe usitishe watu. Nyosha miguu. Nyosha miguu yako.
Nyosha hiyo.
Unatoka utoki. Unatoka utoki. Eh?
Nitatoka.
Wewe ndio ulikuwa unamtesa.
Sana.
Ulikuwa unamtesa.
Sana.
Ndio ulikuwa unafanya anavimba mwili.
Sana. Sana.
Umefanya asiolewe huyu binti.
Na dude tumboni analo, anaeleza.
Sana, ndio. Ndio.
Eh?
Ana dude tumboni analo.
Kila kitu ni mimi. Kila
Eh.
Ehe,
kitu.
Kila kitu.
anatia mashoka tumboni.
Kila kitu ni wewe.
Ndio.
Na dude tumboni anamweka dude.
Na hilo dude tumboni kwa nini umemwekea?
Ehe.
Asiolewe, asipate kizazi, asifanye lolote katika hii dunia, akae tu kama gogo.
Asiolewe. Asipate kitu. Ehe. Akae tu. Akae tu. Sasa leo unatoka utoki? Leo unatoka utoki? Nakuuliza hivi, leo unatoka utoki?
Nitatoka, nitatoka.
Unatoka. Ukirudi nikuue. Umeona ukali wa mafuta? Umeona ukali wa mafuta?
Nakuuliza, umeona ukala mafuta eh?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Utachezea tena kwa huyu mtu?
Nitatoka.
Ah, toka, unatokea mbele nyuma.
Nitatoka
Ah, toka, unatokea mbele nyuma.
Nitatoka.
Unatokea kwa mbele kwa nyuma.
Nitatoka.
Ah, toka. Shika miguu toke. Shika miguu toke. Shika miguu toke. Nafikiri umeisikia. Sasa kabla hiyo sauti, hebu muangalie huyu mama anavyoeleza. Jamani wazazi, tuache kuwasusa watoto. Tuache kuwasusa watoto. Angalia mtoto alivyoanguka hapo chini. Hapo ndo anaanguka, unaona huyo ni jini, nimemshika tu na mafuta ameanguka. Mafuta tu hayo. Mweke kitako. Mweke kitako. Mweke kitako. Mpake. Mpake. Haya, wewe jini gani? We, shika adabu yako. Shika adabu. Baba aliyemzaa
Kwa hiyo
anasema anafanyaje?
nahangaika peke yangu mimi.
Subhanallah. Sumaya.
Sumaya,
Sumaya. Basi pole mwanangu eh. Nyamaza mwanangu. Nyamaza mama. Usiwe na wasiwasi, utapona mwanangu, nyamaza. Subhanallah.
huyu wa pili na wa kwanza ndio hivyo hivyo.
Na wa kwanza?
Na wa kwanza ndio hivyo hivyo, haamini pia. Lakini
Na wa kwanza alikuwa na madudu. Basi tumeshatoa Sumaya. Pole mwanangu, utapona mamangu. Mchue vizuri shingoni. Pole, pole, pole. Aya, ongeza mafuta mama, muongeze mpake mengine kichwani. Pole mwanangu eh.
haya hajafunguliwa naona haya.
Sumaya. Nini inauma saizi? Kichwa?
Shingo.
Haya, pole mama, mpaka na kichwani mamangu. Pole. Utatoka inshallah. Bismillah, bismillah. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Ya Manani, ya Manani, ya Manani, ya Manani. Ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar. Kwa mama yangu baba yake ataki kusikia mambo haya, na yeye ni Muislamu. Sasa kama hataki kusikia yeye, mtoto ataponaje?
Ndio nahangaika mwenyewe hivyo hivyo tu.
Na hata kama uko mbali, kama Uarabuni, uko Ulaya, uko Marekani, haya mafuta ukimpaka tu jini anaruka. Sasa hapo jini ameondoka, mtoto tunampaka mafuta, tumempaka mafuta. Sasa angalia huyu binti, inasemekana mama anatuambia, lakini tumefunika hizo sura kwa usalama, ni kwamba wazazi wengine, wanaume wengine, tupunguze gubu. Kuna wanaume wana gubu, naona kuna wanaume wengine wajuaji kuliko hata hiyo dini anayosema anaiabudu, anaifuata. Sababu kama huyu mtoto shekhe, mzazi anasema anasali sala tano, lakini mwanaume anajifanya anasema eti yeye haamini hayo mambo. Sasa ukimuuliza uamini nini, ina maana wewe uamini kama jini yuko? Wakati ndani ya Qur'ani kuna surati jini, majini alimsikia Mtume akisoma Qur'an, mengine alimwamini Mungu, na Mungu anasema ndani ya Qur'ani sikuleta majini na wanadamu wapate kufanyaje? Kuniabudu. Wewe unasema uamini, wewe una akili kweli? Hata ibada zako unafanya kweli, wewe unasali? Wewe unainama tu. Bado ndani ya Qur'ani Mungu ametaja uchawi uko, na Mungu amethibitisha, anasema Sulemani hakukufuru, walikufuru mashetani wakafundisha watu uchawi. Sasa wewe bado unasema uamini, wewe kweli uko sawa sawa, wewe unasali? Sasa haya ndio matatizo ya watu kufanya ibada bila elimu, kuwa na elimu bila kuwa na maarifa. Unaweza ukawa na elimu lakini maarifa huna. Haya ndio matatizo tunayozungumza kila siku. Kina Mwaipopo tunaonekana tuna maneno ya kashfa, hapana, never, sio kashfa. Tunapenda kufunguka, kuzungumza ukweli na haki. Sasa wazazi kama hawa, kama huyu mtoto mzazi kamsusa, anasema yeye amini, anajijua yeye na mama yake, na mzazi ni hamsa salawati, sala tano. Sasa mzazi kweli unaweza kufikia unafanya hivyo mwanao ulimzaa? Hatukuamrishi mzazi uende kwa waganga wa kishirikina, lakini tafuta mashehe wanaoweza kumtibu mwanao kwa sunna.
Wanaweza kumtibu mwanao kwa miti ya kwa tiba za kisheria ambazo hazina vikorombwezo wala makando kando ya ushirikina. Kwa hiyo tumependa kusema hilo. Wale wadau wetu mlioko nje ya nchi, tutakutumieni mafuta haya kwa DHL. Mnatupigia simu yetu kwa WhatsApp. Ukiona WhatsApp au nipate, kwa sababu hapa network kidogo mtihani, tumia njia moja, nitumie clip ya sauti. Alafu mimi nikifungua clip nitaiona, nitakupigia au nitakujibu, alafu tutaweza mawasiliano, tunakutumia tiba yetu ilipo popote. Na wallahi ukiwa na shetani au umelogwa, utafanya na kufanya kazi hamna kitu, jamii itakuchukia, wewe utakuwa mtu wa lawama na kulaumiwa, yani mambo yako yote hayaendi, huolewi wala hutooa. Mimi sitaki kusema sana, tumeweka hivi vitendo na haya matukio kwa kujionea ili muone. Niwashukuru, usiache kusubscribe, kucomment na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Endelea na kulike, maoni yako ni muhimu. Namba yetu iko hapo, kama ni hapa ndani ya nchi Tanzania, tumia, piga simu kwa kawaida. Kama nje, piga kwa WhatsApp. WhatsApp kama unipati, naomba nitumie voice ya sauti. Nafikiri nimeleka. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Acha ubishi. Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Umejua hiki, mimi najua hiki, na yule anajua kile. Mungu mpa mtakaye na umnyima mtakaye. Hii ni fani Mungu ametupa. Wewe Mungu amekupa hilo na mimi Mungu kanipa hili, ili bimradi dunia iende na tusaidiane namna ya kupambana kwenye wimbi la maisha haya ya dunia. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika, mbariki rais na wasaidizi na sisi sote, na wajalie mashehe, mufti wa Tanzania bara na mufti wa Zanzibar, kuwapa hekima, busara na uadilifu. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.